Mpendwa unayenifuata, ni nakusalimu tena, nasema shalom, amani kwako. Nina furaha kupata nafasi nzuri ya kujadiliana na kuongea pia pamoja na wapendwa wetu. Leo nilipenda kuongea juu ya marafiki. Mpendwa, ujue kwamba sio kila mtu aliye karibu na wewe au kila mtu anayekukaribia au kila mtu anayekuzunguka mara moja anatokea rafiki. Rafiki ni kitu cha muhimu, ni mtu wa muhimu sana ambaye Mungu anamleta kwetu ili kwa njia ya huyu tufikie kuendelea, kwa njia ya huyu tufikie kuona hatua nyipya, kwa njia ya huyu tupate jibu kwa lile na lingine, kwa njia ya huyu aitwaye rafiki milango fulani ifunguke na kile alichokisema Mungu juu ya maisha yetu kiende kutimilika. Mtu anaweza kuwajua watu wengi, wanasema connaissance, na watu wengi wanaweza kumzunguka, lakini ni vigumu kumjua rafiki wa kweli. Ni vigumu. Sababu hao marafiki wa kweli sio wengi, ni wadogo, ni wachache sana. Marafiki wengi wanatukaribia wakati wanajua watu wana mapato, wana vitu. Le materialisme. Marafiki wengi wanatujilia wakati tuna sifa, tuna jina nzuri, wakati tuna vyeo vikubwa, wakati tuna afya nzuri, wakati tuna biashara nzuri. Marafiki wengi wanakuja kwetu. Na wakati wanapotujilia hawa wengi, hawakuji ili watulenge sisi kwa kile tulicho na jinsi tulivyo, lakini wanakuja wakilenga vile tulivyo navyo na vile vinavyoonekana kwao kama faida. Lakini huyo sio urafiki mzuri. Ndiyo maana katika ulimwengu wa leo ukikutana na mtu ambaye amekushiriki, anakutupia maua tu, anajaribu kusema sema vizuri kila saa anakutapatapa, na huyo amekuja kama rafiki kwako, hana muda wa kukaa pamoja nawe, achunguze, akushauri, akuhimize, akutie moyo, ili utoke kwa hiyo sehemu uliopo ufike kwa sehemu nyingine. Sababu kwa kila kipindi cha maisha Mungu anaweza kututumia marafiki kwa kipindi hicho ili tutambuke hapo tuende kwa kimo kingine. Sababu maisha ni utukufu baada ya utukufu. Maisha yetu ni utimilifu wa ahadi kwa ingine ahadi kwa ingine ahadi, na hiyo inafanya maisha yetu yaendelee kupanda siku baada ya siku. Lakini pamoja na hiyo, Mungu peke yake anabakia mkamilifu. Lakini sisi watu tunaweza kukosoka siku baada ya siku, au tunajinoa siku baada ya siku, ili tukamate kiwango cha kwenda tunamfanana Yesu Kristo Bwana wetu kila siku ya maisha. Ni kusema kwa kipengele hichi cha kufikia kumpendeza Kristo, inatokana na jinsi tunaendelea kupokea mashauri kwa marafiki zetu, mashauri ya njia ya neno la Mungu, na kuishi vipindi tofauti, na tunastahimili tukichunga imani na neno la Mungu katika maisha yetu, inatufanya kukomaa na kuelekea kuzifikia ndoto zetu au utimilifu wa ahadi zetu. Ndio maana mpendwa, ningependa kukuambia marafiki wanapokukaribia na unajikuta umeshuka, umefilisika, umeharibika, umepotoka, hauko katika njia nzuri, unapoteza sifa zako, ujue hao sio marafiki wazuri. Kila rafiki mzuri ambao Mungu anatuma kwetu ni chanzo cha maendeleo kwa maisha yetu. Kila rafiki mzuri ambaye anakuja kwetu ni chanzo cha sisi kuwa na sifa nzuri kuliko jana na juzi. Kila rafiki mzuri akija kwetu ni kuwa na nguvu na kuvikwa utukufu mwingine. Hao ndio marafiki mazuri. Lakini wengi tunawapata, tukitaka kuendelea vizuri, wanajana wivu na wengine na wanatafuta mbinu ya kuwaharibia wengine maendeleo. Mpendwa, ningekusihi uwe mwangalifu unapomkaribia rafiki. Ninakusihi uwe mwangalifu unapojikusanyia watu wengi pembeni yako.
Huyu mwaka uwe makini, mwaka wa kutambua na mwaka wa kwenda hatua kwa hatua, hasa juu ya marafiki, sababu hawa wanaweza kuharibu maisha yako au wanaweza kuyajenga. Lakini acha nisome kitabu cha Methali sura yake ya 19 mstari wa 6 hadi 7. Ni mwandishi Salomo aliyemwomba Mungu hekima na akamwongeza utajiri na vitu na utawala na utukufu. Na kwa wakati fulani tunaona Salomo alikuwa kama amepotoka potoka na akapata uzoefu kujua maisha jinsi yalivyo na kuwajua watu. Ni hapo aliandika kitabu hichi cha Methali. Akasema hivi kwa mstari wake wa 6, Salomo: beaucoup de gens flattent l'homme généreux. Watu wengi wanajaribu kumtupia maua na kujipendekeza kwa maneno mazuri kwa mtu apanaye, mtu mwenye mkono wa kutoa, wa utoaji, mtu anayewapa wengine vitu. Sasa wengi wanamkaribia na wanamwambia maneno mazuri mazuri, hawamwambiagi kosa, hawawezi kumshauria, lakini kumtupia maneno mazuri tu. Hapo kuna hatari hapo. 7 inasema hivi: tous les frères du pauvre le haïssent. Combien plus ses amis s'éloignent-ils de lui? Il leur adresse des paroles suppliantes, mais ils disparaissent. Hiyo ni 7. Ndugu wengi wanamchukia maskini, na mara ngapi hujitenga na kuwa mbali naye, na anapowasihi kubakia pamoja naye, wanaendelea kumwepuka na kuwa mbali naye. Juu ya nini? Huyo mtu hana chochote, anafanana kama hana utajiri mwingi, na huku anakiwapata watu wanamkaribia, mara moja wanamtoka tena, na hadumu nao kabisa. Hata akiwasihi wabaki, akiwabembeleza wabakie, wao wanaendelea kutawanyika na kuwa mbali naye. Lakini Mungu akimtuma rafiki mzuri, hatajali kama huyu ni maskini. Hata kama ni maskini, watakuweko pale ili wamsaidie atoke mu maskini, aende mbali na atajirike. Mpendwa, nakutakia mwaka huyu usijikusanyie marafiki wengi wanaokuja si kwa sababu ya kufanya wewe uendelee. Wengine wanakuja na wivu, wengine wanakuja na chuki, wengine ni wapelelezi, wengine wanakuja ili wakuweke mitego usifikii kwa ndoto yako. Hao wote ukiwatambua, jitenge nao. Rafiki mzuri si yule unayefanya mwaka, miezi 6, mnakaa pamoja, amekutambua, amekujua, lakini ashindwe kukushauri hata kwa neno moja. Huyo sio rafiki mzuri. Ninakutakia marafiki mazuri mwaka huyu, ili wawe mlango na chanzo cha maendeleo na hatua na wewe kufikia utukufu wa maisha yako. Mungu akubariki. Amen.